Wamehimizwa kuwalinda wasichana dhidi ya ukeketaji msimu huu wa likizo ndefu. Wakizungumza katika hafla ya kuwaelimisha wasichana kuhusu madhara ya ukeketaji, wadau mbalimbali walisema mila hiyo potovu inachangia katika ndoa za mapema, kuathiri elimu na afya ya waliokeketwa haswa wakati wa kujifungua. Susan Locho na maelezo zaidi.
Ni sauti za matumaini na tabasamu, na wasichana hawa wana ujumbe mmoja: tunakataa ukeketaji. Ni harakati inayozidi kushika kasi katika kaunti ya Kajiado, huku jamii ikikusanyika kuangazia madhara ya mila hii inayoendelea kuwadhulumu wasichana wengi kimya kimya.
But women are very powerful. Women can make a decision to end this once and for all. My sisters seated on that high table are victims of FGM, but we have said it ends with us.
Viongozi wa jamii, maafisa wa afya na mashirika ya wanawake wanatumia ubunifu kuelimisha kuhusu hatari za ukeketaji.
Naomba wazee wetu wawe ni wenye kuletwa pamoja. Katika mila na desturi ya Kiborana tuko na gada system ambayo imekataa ukeketaji, lakini cha kushangaza bado watu wetu wanaendelea na hiyo.
Wanasema kuasi desturi ya heshima bali ni jeraha linalonyima ndoto, elimu na utu kwa wasichana.
Watoto hawa kike kwa kiume ni sisi tunawazaa na tunawapenda. Kwa hivyo leo ilikuwa ni siku ya wasichana.
Wizara ya Afya kaunti ya Kajiado imeshirikiana na wadau kuhakikisha jamii inapata elimu ya kutosha kuhusu madhara ya kiafya yanayowakumba waliokeketwa hasa wakati wa kujifungua.
Makofi mengi sana kwao.
Takwimu za Bodi ya Kitaifa ya Kupambana na Ukeketaji inaonyesha hatua chanya. Kufikia mwaka wa 2022, visa vilipungua kwa asilimia 15, lakini nyuma ya pazia, baadhi ya wazazi bado huendeleza ukeketaji kwa siri, wakilenga hata watoto wadogo wa miaka 5 au 6.
And according to the demographic health survey that we have right now, FGM has come down to 15% in the whole country. Let us clap for our country. We are doing well. Huwezi kosa small pockets where people are still doing FGM chini ya maji. Ni ukweli wasichana?
Kulingana na washikadau, ushindi hautapatikana kwa maneno tu bali kwa umoja wa jamii. Susan Locho, Runinga ya TV47.
Ni taarifa hiyo yake Susan Locho.